Naitwa Jemedari Said Kazumari maarufu Bin Kazumari. Katika kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa sekta ambazo zimefanikiwa sana ni sekta yetu sisi ya michezo. Kwa sababu huu ndio wakati ambao mafanikio ya timu nyingi kuanzia timu zile za taifa na vilabu zimefanikiwa kufika viwango vya juu kuliko na wakati mwingine wowote unaweza kusema. Wakati huu ndio ambao tumeweza kushuhudia kwa mara ya kwanza timu ya taifa ya mpira wa miguu ambayo inachezwa 11 aside, 11 kwa 11, timu ya kike iliweza kufika robo finali ya kombe la dunia World Cup na kuwa timu ya kwanza ya mpira wa miguu kwenye nchi hii kufika kwenye robo finali ya kombe la dunia, timu ya taifa ya under 17 ya kinadada. Lakini timu ya taifa ya futsal ya wanawake tumeona mwaka huu imeweza kuwa mshindi wa pili kwenye AFCON ya futsal, lakini mwezi huu wa 11 inakwenda kwenye kombe la dunia jingine la futsal. Timu ya Young Africa, timu ya Simba, hizi zote, Simba baada ya miaka 30 imefika fainali yake nyingine, lakini timu ya Yanga imefika fainali yake ya kwanza kabisa tangu kuundwa zaidi ya miaka 80. Lakini tumeona timu ya taifa ya Tanzania mara kibao imekwenda AFCON iliyopita, inakwenda AFCON ya mwezi wa 12, itashiriki AFCON ijayo. Kwa mara ya kwanza nchi hii imeandaa AFCON, imebidi na kushinda kuandaa AFCON. Lakini tumeandaa pia CHAN. Kama sio serikali au utashi wa serikali, TFF peke yao hawawezi kushinda. Kwanza kuwa na wazo la kuandaa na kushinda kuandaa mashindano yoyote, kwa sababu mdau mkubwa wa sekta ya michezo katika nchi yoyote ni serikali. Tunaweza kuona utashi wa moja kwa moja wa Mheshimiwa Rais, aliamua serikali yake iunge mkono TFF pamoja na serikali ya Uganda na Kenya, lakini tukashinda kuandaa mashindano. Gharama zake ni nyingi, mojawapo ni kutengeneza viwanja. Tunaona serikali imekubali kutengeneza viwanja. Kiwanja kimoja kwa mfano cha Arusha bilioni 330 na kitu serikali imetuambia. Kama sio jitihada za makusudi za serikali za kuthamini michezo kwenye wakati huu, ingewezekana kabisa hata pesa hizi serikali ingeweza kuallocate kwenye mambo mengine. Kwa hiyo mimi kwangu wakati huu ndio wakati ambao tumefanikiwa zaidi kwenye sekta ya michezo. Tena imekuwa miaka 4 tu. Nafikiri baada ya miaka 4 hii tunaweza kupata kitu kikubwa zaidi. Si ajabu tukaona hata timu ya taifa ya Tanzania 2027 ikafika fainali ya AFCON ambayo inakwenda kuchezwa hapa hapa. Sio ajabu utakuwa wakati ambao inawezekana kabisa ndio wakati tunaweza klabu yetu yoyote ikachukua kikombe. Sasa hivi tuna timu 4 zinakwenda kucheza group stage ya vilabu barani Afrika. Haijawahi kutokea tangu nchi hii imeumbwa. Lakini wakati huu hili jambo limetokea. Nguvu, utashi, nia thabiti ya serikali ya awamu hii imeonyesha kwamba tunaweza tukafanikiwa zaidi kwenye sekta ya michezo. Kwa mara ya kwanza timu zimekuwa zikilipwa kutokana na magoli inayofunga kwenye mashindano ya kimataifa. Haijawahi kutokea huko nyuma. Tuliona kama kitu cha masahara masahara hivi, lakini tukashuhudia hata nchi za wenzetu. Wakenya wakatamani na wao wakishinda itokee kitu kama hicho. Rwanda tukasikia na wenyewe wanaomba itokee kitu kama hicho. Lakini sisi kwetu mwanzo tulikuwa tunachukua kama kitu kidogo, lakini baadaye tulikuwa tunaona timu zinashindana kuhesabu timu ipi imepata pesa nyingi. Tunapozungumza leo, Azam imeshakusanya milioni 45. Haijawahi kutokea huko nyuma, ukifunga goli unalipwa. Lakini pia Simba iliingia katika timu ambazo zimelipwa sana. Young Africa wakawa wanashindana na wenyewe ili wapate kulipwa sana. Hata hizi timu hizi zingine ambazo zimeingia sasa zinatamani kuendelea kushinda ili zipate kulipwa sana. Kwangu mimi naamini hili goli la mama limeinua, limeleta chachu kwenye vilabu vyetu. Leo tunazungumzia kuandaa AFCON. Leo tunazungumzia kuandaa miundombinu ya AFCON. Tumeandaa CHAN. Kama hakuna amani, hicho hakiwezi kutokea. Sehemu yoyote ile ambayo hakuna amani, mpira hauwezi kuchezwa. El Merreikh, El Hilal, moja kati ya timu kubwa kabisa barani Afrika, hizi timu hizi mbili zimehama Sudan. Kwa nini zimehama kucheza Sudan? Ziliomba kucheza hapa kwetu, sasa hivi zinacheza Rwanda, zimecheza Mauritania, kwa sababu nyumbani hakuna nafasi ya kucheza kwa sababu hakuna amani. Kwa hiyo hata sisi hapa kama kutokea jambo lolote ambalo litaondosha amani yetu, maana yake ni kwamba mpira hautochezwa. Maana yake ni kwamba burudani ambayo sisi wengine tumekuwa tukiishi ndio maisha yetu yalipo itaondoka. Kwa hiyo michezo, burudani, maendeleo ya nchi na amani Vinakwenda sambamba, haviwezi kutengamana hata siku moja. Kwa ni lazima tuwe na amani ili tuendelee kukua kwenye michezo. Kwa vijana ambao ndio nyakati yao sasa, ndio wakati wao huu. Tulizoea zamani tukiambiwa vijana ni taifa la kesho, lakini tunajua vijana sasa ni taifa la leo. Huu ndio wakati wao wa kuichagua serikali hii ambayo iko madarakani, iendelee kutengeneza miundombinu, iendelee kuweka mazingira safi, iendelee kutengeneza sera ambazo zitaifanya sekta ya michezo na sekta zingine kukua, ili wao kama vijana waendelee kufaidika na hiki ambacho kinatengenezwa. Tarehe 29 hakuna namna yoyote, kama tunaamini au tunathamini hiki ambacho kimetokea, basi tuendeni tukapige kura ili kuifanya serikali ipate legitimacy ya kuendelea kututengenezea miundombinu, kututengenezea sera na kutufadhili kwenye shughuli hizi za michezo na kutuendelea kuijenga na kuilinda amani yetu.